Asifiwe mahali popote ulipo, na kukaribisha kwa ajili ya kipindi kizuri kabisa The Mercy Hour, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupatia tena siku ya leo. Tumeweza kukutana hapa kwenye kipindi kizuri The Mercy Hour. Mimi naitwa Pastor Mashimba Ezekiel, na nikuombe tu jaribu kuwapa taarifa ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza kushuhudia au wanaweza kuangalia mafundisho haya kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Healing Media, mahali popote ambapo unakuwa unatufuatilia. Wape taarifa, tuma linki hiyo kwa magrupu ya kanisani, kwenye magrupu ya nyumbani, kwenye magrupu ya kanisa, kwenye magrupu ya familia, kwenye magrupu ya chuo, kwenye magrupu yoyote ya vijana, kwamba kipindi hewani kabisa ni The Mercy Hour kutoka Healing Media. Karibu sana. Tunaendelea na kipindi chetu ambacho tumekuwa tukitamani sana kujifunza. Na kumbuka katika awamu ya kwanza nilijaribu kugusia na kuweka utangulizi wa kipindi chetu kizuri ambacho nilisema kupona maumivu ambayo mtu amejeruhiwa nayo. Yapo maumivu ambayo watu tunapitia kwenye maisha ya kawaida. Maumivu ya mahusiano, maumivu ya kazini, maumivu ya namna tofauti tofauti. Na watu wengi wanashindwa au wanakosa nafasi ya kuweza kujifunza namna gani ya kupona maumivu hayo. Na somo hili limekuja makusudi kabisa ili kuweza kukusaidia wewe ambaye unapitia baadhi ya maumivu ili uweze kupona maumivu hayo. Na niliweka utangulizi katika kipindi kilichopita. Kama hujapata nafasi ya kuweza kukifuatilia, pengine unaweza ukaingia YouTube Healing Media ukaangalia utangulizi wa kipindi hiki, jinsi ya kupona maumivu kupitia neno la Kristo. Jinsi ya kupona maumivu kupitia neno la Kristo. Ukienda hapo unaweza kupata utangulizi wa somo hili. Na leo tunaanza kuangalia zile hatua ambazo zitatusaidia kupona maumivu kupitia neno la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kabla hatujaanza, naomba ni toe matangazo kadhaa. Matangazo kadhaa ambayo pia yatakuwa ni muhimu sana kwako. Kwanza kabisa naomba nikutangazie kwamba kesho kutwa Jumatano tarehe 18 mpaka siku ya Jumapili, Jumatano mpaka Jumapili, kutakuwa kuna semina kubwa kabisa ya mahusiano ambayo itafanyika kwenye madhabahu ya Shalom Shalom Christian Center, ambapo Apostle Elikia Sosisye atakuwepo hapo kwa ajili ya kutoa mafundisho, elimu ya kutosha kuhusiana na swala la mahusiano. Kwa nini nimekutangazia habari hizi za mahusiano na semina hii? Hapo ndipo madhabahu yangu au Healing Media ndio tunaabudu hapo. Na Apostle Eliki ndio baba yetu wa kiroho. Na kwa nini nimekuambia hapa kwenye kipindi hiki? Ni kukuandaa tu ili uweze jua kwamba maumivu unayopitia kama ni ya kimahusiano, usikose semina hii. Semina hii itakuwa ni nzuri kwako, itakusaidia uweze kutambua ABC kuhusiana na mahusiano. Na Mungu atakusaidia sana. Ninaamini kabisa hutatoka kama ulivyoingia. Kwa hiyo mtaarifu rafiki yako, jamaa yako, mwambie ahudhurie kwenye semina hii ya mahusiano. Wanandoa ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, mabinti, waalikeni wa chumba zenu mje kwenye semina hii siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Kuna package nzuri kabisa baba yetu amekuandalia ili itakusaidia kusonga mbele zaidi kwenye issue ya mahusiano. Lakini pia ibada zinaendelea. Ukiachana hii wiki ya semina, siku za Jumatano, Alhamisi, Jumatano, Ijumaa Na Jumapili kunakuwa na ibada zikiendelea kwenye madhabahu hii ya Shalom Shalom Christian Center. Wote tunawakaribisha, na namba ambazo zinapita hapo chini, basi usisite kupiga hapo kama unataka kupata huduma ya maombezi au ushauri wa kiroho, basi unaweza kututafuta. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya saa hii na neema hii. Tunapoenda jifunza neno lako, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Msaidie anayetutizama, anayetufuatilia, ukampe maarifa, ukampe uelewa, ukampe nguvu ya kuelewa, ukampe nguvu ya kuanza kuchukua hatua. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi leo, utusaidie kuanzia sasa mpaka mwisho, katika jina la Yesu. Amen. Katika kipindi kilichopita niliwaambia utangulizi. Nilitoa utangulizi kuhusiana na somo hili ambalo tutaenda nalo kwa siku kadhaa. Sikuhitaji kwenda haraka haraka juu ya hili somo kwa sababu nimekuwa na uzoefu kidogo kwa issue ya ushauri kwa maana ya counseling. Kutana watu wengi sana ambao wana changamoto nyingi hasa za mahusiano. Na wengi kwenye hili eneo wameumizwa sana, sana, wameumizwa sana kwenye issue ya mahusiano. Kuna watu wanalia sana ndani ya mioyo yao. Inawezekana nje anaonekana ana furaha, lakini nikuhakikishie ndani ana maumivu makubwa sana. Inafikia hatua kuna baadhi ya watu wanakataa kabisa kuingia kwenye mahusiano. Hawataki kabisa mahusiano. Si kwa sababu hawapendi, hapana, wanatamani kuingia kwenye mahusiano. Lakini changamoto ni kwamba wameumizwa. Na bahati mbaya sana hawajui wanaweza kuponaje. Wanaweza kuponaje kwenye hayo mahusiano ambayo wameumizwa nayo. Hiyo ndio bahati mbaya. Lakini Mungu anapotupa neema kama hii, tukapata nafasi ya kujifunza hapa, ni muda ambao inabidi tutumie vizuri. Nitoe rai yangu tena kwa vijana, sababu vijana ndiyo nguvu yetu ya kesho. Vijana ndiyo familia ya kesho. Vijana ndiyo nguvu ya taifa ya kesho. Tunawaandaa vijana kwa ajili ya kukaa vizuri. Kwa leo tutaanza hatua moja baada ya nyingine, namna ya kupona majeraha ya moyo ulioumizwa, uliojeruhiwa kupitia neno la Kristo. Mimi ni mwanasaikolojia, sijakwambia kupitia hints au vitu vya kisaikolojia vinaweza vikakusaidia, lakini nataka tuangalie neno la Kristo. Ni tiba ya mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo chukua kalamu yako na daftari yako, tuanze hapa. Andika kitu cha kwanza au hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya kupona maumivu au majeraha yaliyoko ndani ya moyo wako, hatua ya kwanza ni kubali kwamba umeumizwa au umejeruhiwa. Kubali kwamba umeumizwa au umejeruhiwa na mpe Yesu moyo wako. Mkabidhi Yesu moyo wako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na leo tutaizungumzia hatua hii ya kwanza. Kesho tutaenda hatua ya pili. Kesho kutwa tutaingia kwenye semina ya mahusiano. Baada ya semina tutaendelea na hatua ya tatu. Kaa vizuri nisikilize. Kubali kwamba umeumizwa, kwamba umejeruhiwa. Kubali kwamba umeumizwa, umejeruhiwa, na mkabidhi Yesu moyo wako. Mpe Yesu moyo wako. Moyo wako mpe Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Moyo wa mwanadamu uliumbwa ili Yesu akae kwenye moyo. Mungu akae kwenye moyo. Mahali ambapo Mungu anaweza kukaa kwa mwanadamu Ni moyoni. Mungu anataka akae moyoni, akalishe neno lake moyoni, akalishe mambo yake moyoni. Kwa hiyo ukiona umeumizwa, una majeraha kwenye mahusiano, una majeraha kwenye ndoa, una majeraha ya aina yoyote ndani ya moyo wako, utambue kwamba nafasi ya Mungu kwenye moyo wako haikuwepo. Kuna mtu mwingine alichukua hiyo nafasi. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri. Moyo wako ndio kibebeo cha Mungu. Kwa hiyo ukiona umeumizwa, wewe unayenitizama sasa hivi, ukiona una maumivu ya mahusiano, maumivu ya vitu vyovyote vya kidunia, vyovyote vya kimaisha vimekuumiza ndani ya moyo wako, tambua kabisa ndani ya moyo wako hicho kitu kilikaa, kilikuwa kina nguvu zaidi kuliko Mungu, na ndiyo maana umeumizwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni mkabidhi Mungu moyo wako, yeye atawale kwenye moyo, yeye aumiliki huo moyo wako, moyo wako uwe miliki yake, umkubali yeye akutawale kwenye moyo wako. Hiyo ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye kupona kwako. Haleluya. Kubali kuwa umeumia. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza, kubali kuwa umeumia. Ukikubali kwamba nina maumivu, kwamba yule kijana, yule mwanaume, yule mwanamke kweli aliniumiza. Inawezekana ni ulimpenda kupitiliza, inawezekana ulimwamini kupitiliza, iliwezekana ulimuhitaji sana kupitiliza, ulikuwa na matarajio makubwa. Kukubali ukweli kuna kusaidia kutokulikimbia tatizo. Usikimbie hali yako ya ndani, usikimbie vile moyo wako unavyoumia. Wengi tunakimbia matatizo, tunaonekana tuna furaha, tunaonekana tunacheka, lakini tuna maumivu ndani. Usikimbie, kubali kwamba na maumivu. Hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini hatua inayofuata kwenye hapo hapo hiyo hatua ya kwanza, mkabidhi Mungu moyo wako. Moyo, majeraha ya moyo, majeraha ya nafsi. Haleluya. Kiri mbele za Bwana, kiri mbele za Bwana kwamba umejeruhiwa, kwamba umeumizwa, kwamba umechoka, kwamba umevunjika moyo, kwamba una huzuni, una hasira, una majeraha. Kiri mbele za Bwana, ukiri mbele za Bwana kwamba nina majeraha, kwamba nimeumizwa, nimeteswa, nimeharibiwa. Kubali, kiri mbele za Bwana, kubali mbele za Bwana. Mwana mpotevu alikiri hali yake, alikiri hali yake kwamba na maisha anayopitia sahihi si maisha yanayostahili. Baba yangu ana uwezo wa kusaidia watu baki, mimi mtoto wake wa kuzaa nipo kwenye mazingira ya nguruwe, nipo kwenye mazingira haya, sikubali. Alikiri kwamba hali anayopitia sio sahihi. Kubali kwamba umeumizwa, kubali kwamba umejeruhiwa, kubali kwamba umepitia mateso, halafu mkabidhi Mungu moyo wako, mkabidhi moyo wako, mpe moyo wako, kubali autawale yeye moyo. Hautaumizwa tena kwenye maisha yako, utaumizwa sababu moyo wako umebeba kitu kingine.
Watengenezaji wa magari walipotengeneza magari ya mizigo au ya abiria walizingatia tani. Ukiona gari imeandikiwa kubeba watu wanne, watu watano, maana yake tani zile za gari zinaruhusu. Ukizidisha mzigo nje ya zile tani, kama gari na tani 2, ukazidisha ukaweka mzigo wa tani 4, uwe na uhakika ile gari haiendi. Gari lazima iiname, gari lazima ijeruhiwe. Na moyo wa mwanadamu uko hivyo. Kuna vitu Mungu hataki viingie kwenye moyo wa mwanadamu, hataki vikae kwenye moyo, sababu vikikaa kwenye moyo vinaujeruhi moyo, unalemewa. Watu wengi wanavaa tabasamu la nje, lakini ndani wanaumia, ndani wana maumivu makubwa, wanaumia, hawajui namna gani ya kufanya. Lazima uwe mkweli, ukubali ukweli kwamba umejeruhiwa. Kubali ukweli, kubali ukweli, usikimbie ukweli, usiukimbie ukweli. Kubali ukweli kwamba umejeruhiwa, sio ujinga. Yesu anataka ukiri kwamba unahitaji msaada, na ndiyo maana Mathayo 11:28 Bible inasema leteni mizigo, njooni kwangu. Njooni. Anaposema njooni ni wito wa hiari, sio lazima, hakulazimishi uende. Anaposema njooni kwangu ni wito wa hiari. Ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Maana yake nini? Kulemewa ni kujeruhiwa, ni kuumizwa. Mzigo unakuwa mzito, umekushinda. Anakuita akupumzishe, anakuita akupe moyo wa amani, akupe amani kwenye nafsi yako. Yesu akasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Changamoto sio tatizo, sio mtu aliyekuumiza, sio tatizo lilokuumiza. Changamoto ni wewe uliyeumizwa, unashindwa kukubali ukweli, na huo ukweli kukabidhi hayo madhaifu yako mbele za Bwana. Kabidhi Yesu moyo wako, mpe moyo wako, yeye autawale, hautaona maumivu tena. Zaburi 34 mstari wa 11. Zaburi 34 mstari wa 11. Tupo kwenye jambo letu la kwanza au hatua ya kwanza, kwamba kubali kwamba umeumizwa au umejeruhiwa. Kubali kwamba umeumizwa au umejeruhiwa na mkabidhi Mungu moyo wako. Kabidhi Mungu moyo wako. Zaburi 34 mstari wa 18. Zaburi 34 mstari wa 18. Zaburi 34 mstari wa 18. Bible inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho zao Mungu anawaokoa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa moyo. Waliokufa moyo, Mungu yupo karibu na wao, anawatazama kwa uaminifu, anawatazama kwa ukaribu watu waliovunjika moyo, wewe ukiwemo.
Kama kuna mtu alikudanganya kwamba ukivunjika moyo unatamani kujiua, ukivunjika moyo unatamani kufa, ukiumizwa hautaki tena, ukijeruhiwa unataka kujiua, kujitoa uhai, hauna thamani, unajiona haufai, hauna thamani. Ukiona hayo mawazo si ya Mungu, si ya Mungu. Bible hapa inakataa, inasema Mungu yupo karibu na watu waliovunjika moyo. Wewe umevunjika moyo, Mungu yupo karibu na wewe. Yakija mawazo mengine tofauti, jua sio Mungu, sio Mungu. Labda ni miungu ya milimani, sio Mungu aliye hai, sio Mungu aliye hai. Na anasema huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Huwaokoa waliokata tamaa na waokoa. Unaona faida hiyo ya kumkabidhi Mungu moyo wako? Faida ya kwenda mbele za Bwana, unaona faida yake? Kumbe Mungu yupo karibu na watu waliovunjika moyo. Aidha hauna mfariji, hauna mtu wa kukufariji, wa kukutia moyo, Mungu yupo karibu na wewe. Shida yako ni kwamba ukijeruhiwa, ukiumizwa, unakimbia mbele za Bwana, unakimbia karibu na Bwana. Mungu anataka uwe karibu na yeye. Oh, Jesus. Jesus. Adamu alipomwasi Mungu, Mungu hakukimbia. Adamu ndio alikimbia. Alikimbia kwenye position yake, alikimbia kwenye eneo lake, alikimbia kwenye nyumba yake, alikimbia kwenye kiti chake. Ukijeruhiwa, wewe ni boss, kumetokea hasara ofisini, usikimbie kiti, usikimbilie kujiuzuru. Umejeruhiwa, upo kwenye ndoa, usikimbie ndoa, usiombe talaka. Karibu na Mungu, anza kupiga mbele za Bwana, anza kumshirikisha Bwana, anza kumuita, kwa sababu yeye yupo karibu na wewe na anawaokoa watu waliokata tamaa kama wewe. Kubali kwamba umejeruhiwa, acha kujifariji. Kubali umejeruhiwa, moyoni mwako nina maumivu. Kubali na mkabidhi Mungu moyo wako. Moyo wako umejaa nini? Ndani ya moyo wako umejaa nini? Ndio maana kwenye Mathayo aliweka kanuni moja akasema, usipowasamehe wale waliokukosea, mimi sikusamehe. Sasa faida ni ya kwako wewe. Kwa umeumizwa, hutaki hata kumsalimia aliyekuumiza, unamwazia mabaya. Kubali kwamba una maumivu, kubali kwamba umejeruhiwa, na mkabidhi Mungu moyo wako. Kukubali sio udhaifu, ni hatua ya uponyaji, sio udhaifu. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza 1:10, Samueli wa kwanza 1:10, Hana alimwaga maumivu yake mbele za Bwana licha ya maneno kutoka kwa mke mwenzake, mke mwenza au mke mdogo. Hana hakuacha kulia mbele za Bwana, hakuacha kulia mbele za Bwana. Alijua mahali sahihi pa kupeleka majeraha yake ni kwa Mungu peke yake, ni kwenye madhabahu peke yake. Mkabidhi Mungu moyo wako, anajua namna ya kutengeneza. Yes. Hakujifanya kwamba yuko sawa. Alikuwa analia mbele za Bwana kwenye madhabahu, alikuwa analia. Wewe mchungaji akikwambia wale wenye shida, wenye majeraha, piteni mbele siku za ibada, wewe haupiti mbele.
Unaonyesha una furaha, unaonyesha uko vizuri. Hauko vizuri kaka, hauko vizuri dada, umeumizwa. Kubali kwamba umeumizwa ili uanze hatua za kupona. Hii ndio hatua ya kwanza na muhimu sana kuelekea kwenye kupona. Tunapona kupitia neno la Kristo. Tunapona kupitia neno la Mungu. Tunapona majeraha yetu. Mwamini Mungu, acha kutegemea akili zako wala mawazo yako. Mwamini Mungu, shika neno la Mungu, liamini neno, anza kuliishi, lifanye kuwa la kwako, usikubali kuliachia. Ling'ang'anie neno, liwe tamu kama asali, uliimbe kila wakati, ulinene kila wakati. Unapoamka unalinena, unapolala unalinena, unapokaa unalinena, unapotembea unalinena. Jipe moyo, muombe Mungu, jimimine mbele za Bwana. Nina uhakika Mungu aliye hai atakuponya majeraha yako. Utapona kabisa, utapona kabisa. Ndio tumalizie hapa kwa mfano wa mwisho. Soma kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Huyu mama Msamaria, jamii ilikuwa imemtenga. Utasoma hapo vizuri, utapata kitu kizuri sana hapo kuhusu hadithi hii ya mama Msamaria. Jamii ilimtenga huyu mama. Si umshukuru Mungu leo kuna vikoba. Unaweza kuwa umejeruhiwa na ukaenda kwenye vikoba mkacheka tu vizuri. Inawezekana wakati wa huyu mama Msamaria hata vikoba havikuwepo. Jamii ilimtenga kwa sababu alikuwa anachukua waume za watu. Alikuwa na wanaume watano katika historia ambao hao si waume zake, ni waume za watu wengine. Alikuwa anajificha, anaenda kuchota maji, jua ni kali, saa 6 mchana, jua kali. Wale wa vijijini mnaelewa, mchana jua ni kali. Anaenda kuchota maji, lengo asikutane na mtu, sababu jamii inamcheka. Alikuwa na maumivu moyoni yasiyo kifani. Sikiliza, Yesu alimwambia, nikikupa maji yangu mimi hautaona kiu tena. Si kiu ya dhambi tu, no, majeraha yako yatapona, moyo wako utakuwa na furaha, moyo wako utakuwa na afya. Na ndiyo maana alipoliamini lile neno akawa ni mtu wa kwanza kwenda mjini kuambia watu wake habari za Yesu. Akawa ndio mwinjilisti wa kwanza kwenye mji wake, kwenye eneo lake. Sikiliza, mkabidhi Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Acha kujifariji, mpe Mungu moyo wako. Kubali leo. Kubali leo. Kubali leo. Kubali sasa. Mpe Yesu maisha yako. Mruhusu akuongoze. Muamini kwa moyo wako wote. Acha kutegemea nafsi yako. Mkabidhi maumivu yako. Mkabidhi dhambi yako. Mkabidhi hofu yako. Mkabidhi kesho yako. Yesu atakusaidia. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 5:7 anasema tumpe fadhaa zetu zote. Tumkabidhi fadhaa zetu, aibu zetu, mateso yetu, tumkabidhi. Simshukuru Mungu hapo ulipo. Yesu anasema nikabidhini fadhaa zenu. Hey. Wazazi, simewambia shida yako, wamekusaidia.
Lakini Yesu anakuita kwamba umkabidhi fadhaa zako, umpe yeye abebe, mpe mzigo wake abebe. Yeye anakuita, anakuita njoo. Kwa nini usije kwa Yesu? Kwa nini usiende kwa Yesu ili upone maumivu yako, uwe na furaha tena, uwe na amani tena? Jamii tunajua mwili huo sio wa kwako, mwili wako tunaufahamu, lakini unazidi kukondeana tu ndani, unatamani kujiua. Ndio maana tukikuona umeshika kamba tunakaa karibu na wewe. Sababu gani? Tunajua utajinyonga. Kwa nini ufikie hatua hiyo? Njoo kwa Yesu upone. Njoo kwa Yesu akusaidie. Mkabidhi Yesu maumivu yako. Yesu yupo tayari kukusaidia. Yupo tayari kukuponya. Yupo tayari kukusaidia. Hebu nyosha mikono yako hapo ulipo. Nimshukuru Mungu na niombe pia kwa ajili yako. Mshukuru Mungu na niombe pia kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo ambaye unataka kumpokea Yesu, fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakubali kuwa nimeumia na nimechoka. Siwezi kujiponya mwenyewe. Leo nakupa moyo wangu, nakupa maumivu yangu, nakupa hofu zangu, nakupa maisha yangu yote, nakupa kesho yangu, nakupa aibu yangu. Yesu uniponye, naja kwako, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Endelea kutamka, mshukuru Mungu hapo ulipo, nami nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neema nzuri ambayo umeachilia siku ya leo. Tumeanza kuangalia hatua baadhi zinazotusaidia kupona kupitia neno lako, na leo tumejifunza habari ya kukubali kwamba tumeumia. Wengi tunaficha, wengi tunajifariji. Tukubali kwamba tumeumia na tukukabidhi mioyo yetu. Baba, tusaidie Bwana, hatuwezi peke yetu. Tumechoka, hatuwezi. Tumekata tamaa, hatuwezi. Tumeshindwa, hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Tunaomba utusaidie, tupiganie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, tunakuhitaji Bwana Yesu, tusaidie leo, tunakuhitaji, tusaidie leo Bwana, tunakuhitaji. Endelea tu kusema nisaidie Bwana Yesu, mahali popote ulipo, endelea kusema tu nisaidie Bwana Yesu, na Yesu atakusaidia. Omba tu kwa sauti, fungua tu moyo wako, mwambie tu Yesu nisaidie, naye atakusaidia. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili, katika jina la Yesu. Karibu tena kesho, tuendelee kwa hatua ya pili. Muda ni ule ule, saa 1 mpaka saa 2 ya usiku. Kipindi ni The Mercy Hour. Naitwa Pastor Mashimba Ezekiel, kanisa la Shalom Shalom Christian Center kwa baba yetu Mtume Elikia Sosisye. Tupo Kigamboni. Kama unatokea upande wa Darajani, shafika tu Darajani, daraja la Nyerere, Dar es Salaam, uliza tu njia panda ya Nunge ilipo. Fika tu pale, utauliza wa maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda, waulize tu kwa mzee Saninga ni wapi au kanisa la Shalom liko wapi. Na actually pale tuna vijana wetu wako pale wanafanya kazi hapo, watakuelekeza mahali kanisa ilipo. Lakini pia wewe unatoka feri Kivukoni, umevuka kutoka upande wa Magogoni umekuja upande wa feri, ukivuka tu ni shilingi 700. Chukua bajaji shilingi 700, unashukia njia panda ya Nunge. Ukifika pale pia unauliza mahali kanisa la Shalom lilipo, au unauliza kwa mzee Saninga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namba inayopita chini hiyo unaweza kuuliza swali, ushauri, lakini pia sadaka yako. Sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha chombo hiki kiweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, na ninaamini kabisa kwa hatua hii ya kwanza uelekeo ni mzuri na Mungu amekuponya. Amen, amen. Mungu awabariki sana.